Kwa kuendelea kutazama na kufuatilia Azam Sports, huu ni Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Kuna mengi ambayo tunayo hii leo kukujuza, na moja kwa moja tuanze kukitazama kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, inaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mechi mbili za kuwania kufuzu fainali za Kombe la Mataifa Afrika AFCON 2025 dhidi ya Ethiopia na Guinea. Taifa Stars itacheza mechi hizo za kundi H dhidi ya Ethiopia Septemba 4 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na Septemba 10 itakuwa ni ugenini dhidi ya Ivory Coast ili kuikabili Guinea. Itakuwa Ivory Coast kuikabili Guinea. Kaimu kocha mkuu wa Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco amesema maandalizi yanakwenda vizuri, huku akiwaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani siku ya mchezo huo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko vizuri. So nafikiri jambo lenye furaha zaidi kwamba kwa mujibu wa madaktari wachezaji wote wako fit, na ndio kitu muhimu kuliko chochote, sio? Baada ya uangalizi wa madaktari wachezaji wote wako vizuri kwa hii group ambayo tunao kwa sasa. Na tumeanza mazoezi jana vizuri na leo tumeendelea. Kitu ambacho kinafurahisha zaidi ni kuona wachezaji wote wanajaribu kuadapt haraka kile ambacho tunaelekezana. Kwa hivyo nafikiri ni mwanzo mzuri, sio? Mwanzo mzuri. So tunaendelea na section nyingine za training ili tuweze kuona baada ya siku mbili tatu tuko vipi, tunaendeleaje. Of course tunahitaji kuadapt hali na nafikiri most of the player washajaribu kucheza mashindano kama haya, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri ni kitu kwetu sisi tunafanya mwendelezo tu, kucheza back to back kwenye national team kwa sasa ni kitu cha kawaida, sio? Kwa hivyo all the time wachezaji wanataka wawe tayari na naamini kwamba wapo tayari. Acha tuone kinachoendelea. So, of course ni jambo nafikiri tangu hata mwanzo tunajaribu kuzungumza, nilikuwa naomba sana Watanzania waje katika uwanja wa Taifa kutusapoti. Najua mimi naamini kwamba wanaipenda timu yao, sio? Kwa hivyo mimi naamini kija tunaweza tukapata nguvu, tunataka kushinda hii mechi kwa aina yoyote ile, na naamini kwa hamasa yao wakija tutapata matokeo, sio? Kwa hivyo mimi ningependa kuona wanakuja wengi na wanasupport vijana wao.
Haya bana, mchezo wa pili utakuwa ni dhidi ya Guinea ambao wenyewe hawana uwanja ambao umepitishwa na shirikisho la soka barani Afrika, hivyo watalazimika kucheza mchezo huo Ivory Coast ambako Stars itawafuata. Kwa upande wa afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo amewaomba mashabiki wa Tanzania kujitokeza kwa wingi Septemba 4 katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuishangilia Taifa Stars dhidi ya Ethiopia kwa sababu viingilio walivyoweka ni rafiki.
Kikosi chetu cha Taifa Stars tayari kimeanza mazoezi kama unavyoona, jinsi ambavyo wanaendelea na mazoezi kuelekea kwenye michezo miwili ya kufuzu AFCON 2025 dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao tutakuwa nyumbani, na dhidi ya Guinea ambao tutakuwa tupo ugenini. Tayari wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi wameendelea kuripoti. Kundi ambalo limebaki ni la wachezaji wa Young Africans ambao walikuwa na majukumu na klabu yao katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Lakini leo tunawapokea wachezaji hao, wachezaji wa nje pia vile vile tunawapokea kuanzia leo. Manake ni kwamba katika mazoezi ambayo yanafuata, manake tutakuwa tayari tumekamilika wachezaji wote. Ni maandalizi ya kuelekea kwenye michezo hiyo ambayo ni michezo muhimu. Mchezo wa nyumbani pamoja na mchezo wa ugenini ambayo inachezwa katika tofauti ya siku takriban 4 hivi, kwa sababu tarehe 4 tunacheza mchezo wa nyumbani dhidi ya Ethiopia na tarehe 10 tunacheza mchezo wa ugenini dhidi ya Guinea. Watanzania tunawaomba sana tuweze kujitokeza katika mchezo huo wa nyumbani ambao una maana kubwa sana kucheza nyumbani na ukiwa na mashabiki wa kutosha, kuhakikisha kwamba hamasa inakuwepo kubwa uwanjani. Nia yetu ni ile ile, kuendelea kufuzu katika AFCON kama ambavyo tulifuzu AFCON zilizopita, lakini sasa tunakwenda hii AFCON ya 2025 na tukumbuke kwamba tunakwenda pia kwenye AFCON ya 2027, lakini hatuwezi kufika 2027 kabla ya kufuzu kwanza hii ya 2025. Upande mwingine, upande wa tiketi tayari zimekwisha anza kuuzwa, ambako kwa kiingilio cha shilingi 2000 upande wa mzunguko na shilingi 5000 VIP B na C. Kwa upande wa VIP A yenyewe inatolewa kwa wale ambao watakuwa wamealikwa, kama ilivyo kwa upande wa VVIP. Kwa Tanzania ni jambo letu hili, kwa hiyo ni muhimu sana tukajitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 4 saa 1 za usiku.
Ni Clifford Marion Ndimbo, afisa habari wa shirikisho la kandanda hapa nchini, na studio tunaye mchambuzi wa masuala ya michezo Ramadhan Mbwaduke ili kuangazia mwanzo wa safari ya Stars katika kundi H, na hii ni katika kuwania kufuzu AFCON 2025. Tunaliangalia hilo kiundani zaidi. Mbwaduke, karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanaenda?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, sijui wewe.
Tuko vizuri na kuona mambo sio mbaya.
Hakika.
Mzee wa namba niko naye hii leo. Tuanze kuangalia safari ya Stars na namna ambavyo mambo yapo kwenye michuano ambayo wanashiriki hivi sasa. Timu zinazopatikana kwenye kundi H ni kama ambavyo unaona hapo. Kuna Tanzania, kuna Congo DR, Ethiopia na Guinea. Hili ndilo kundi. Kwa namna ambavyo umelitazama Mbwaduke, nafasi ya Tanzania kutinga kwenye hatua inayofuata ni kubwa, ni rahisi ama ni ngumu kiasi gani?
50 kwa 50 au kama nikiongeza naweza kusema ni kubwa. Yes, ni kubwa. Tunachopaswa ni kujiamini na kufanya maandalizi mapema na kucheza kwa usahihi mechi za nyumbani. Ikiwa mwili anasisitiza Ndimbo kwamba Watanzania tujitokeze kwa wingi kama wachezaji wa 12 uwanjani tukaiunge mkono. Nasema hivyo kwa sababu gani bwana Ken? Ni kwamba angalia hapa hizi timu hizi hapa tunazoziona hapa, ukizipanga kwa ubora kwa mujibu wa shirikisho la soka ulimwenguni FIFA, viwango vyao latest vya Julai 18, Kongo ndo vinara kwenye makaratasi kwa sababu wao ni wa 60 kwa ubora duniani wakiwa na alama 1400 nukta 93, wao ndo namba 1 kwenye kundi letu, lakini kwa duniani ni ya 60. Kwenye kundi letu namba 2 ni Guinea, wao wana alama 1324.8, ni ya 77 duniani kwa ubora. Halafu tupo sisi wa 113 tuna alama 1174.99, alafu ya mwisho kwenye kundi tukizipanga kwa ubora kwa mujibu wa FIFA ni Ethiopia ambao wana alama 1066.16. Nasema tukijipanga vizuri tunaweza kufanya vizuri kwa sababu gani? Kwa haraka haraka kwenye makaratasi Kongo they are superb ndio, lakini sisi tunapocheza nao hawa tumeshacheza mara nyingi kiasi kwamba baadhi ya wachezaji mpaka tumeanza kuzoeana kwa kiasi kikubwa na wachezaji wetu. Hapa tunazungumzia kwa mfano kina Enoch Inonga Baka, unazungumzia kina Fiston Kalala Mayele. Sasa wote hao na wachezaji wetu wamekutana mara kadhaa, na hivi karibuni tunakumbuka tulikutana nao kwenye fainali za AFCON, tulitoa sare. Kwa hiyo inatupa matumaini kwamba tunaweza tukapata kitu tukijipanga vizuri dhidi ya Kongo ambao ndio wanaonekana wako bora. Ethiopia wao wa 143 haijakaa kwa bahati mbaya. Sisi wa 113 wa 143 kwenye viwango vya FIFA ina maana upite steps 30 ili wakute wao. Wako chini. Wanategemea kina Wondimu, kina Jemal Fetudin, ni ambao tunaweza tukasema tukijipanga vizuri tunafanya vizuri katika kundi hili kwa sababu timu mbili ndo zinafuzu kwenda AFCON.
Bana, hizi ni mechi zilizopita za Taifa Stars. Waliminyana na Mongolia, Mongolia akapasuka chuma tatu, wakaja wakamenyana na Sudan, Tanzania akapasuka chuma 2-1, lakini baada ya hapo Tanzania akaja akaokota alama tatu dhidi ya Sudan. Hizi zilikuwa ni mechi ambazo Tanzania kwa maana ameshinda.
Ndio.
Na kuna mechi pia ambayo Tanzania ilitoa sare dhidi ya Indonesia. Hizi zilikuwa baadhi pia za kirafiki ambazo zilikuwa katika kujiweka sawa. Lakini ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka, mechi dhidi ya Zambia ilionekana kuwa tough ama ngumu sana, Tanzania ilipata ushindi. Kwa mechi hizi tano na mwendelezo ulivyo, unaionaje Tanzania kuelekea kwenye mechi zinazofuata?
Kwa kukumbushia tu katika mechi hizi tano tunazoziona, mechi tough, mechi ya ushindani sana ndio hiyo ambayo tumeshinda. Mechi dhidi ya Mongolia ni zile FIFA series. Mechi dhidi ya Sudan hizi unaona 2-1 na alafu tukashinda 1-0. Hizi hazikuchezwa Sudan, kuchezwa Tanzania. Ni wakati ule katika mechi za kirafiki zile ambazo kwenye timu yetu ya Tanzania baadhi ya nyota wetu hawakuwemo katika mechi hizi kwa sababu ratiba ilikuwa inafanya wao wasiwepo. Lakini hii na Zambia ndio ambayo sasa inatupa nguvu kiasi kwamba tukienda kwenye ile kundi letu H ambako kuna Congo DR, Guinea ambao wachezaji wengi wa Ulaya hapo kidogo hapa
Congo DR, Panaweza pakawa na mziki kidogo.
Lakini ni kwamba kwenye mechi na Zambia timu yetu iliundwa na wachezaji wengi wa nyumbani wanaocheza nje ya Mao.
Wakati huo kuna kumbukumbu pia ya Stars kumenyana na Congo DR, utakumbuka AFCON iliyopita.
Yes.
Na ilikuwa mechi dume kweli kweli.
Hakika. Na ambao wao kwenye makaratasi unaweza ukaona Kongo labda washinde nyingi dhidi yetu kwa sababu sisi hatuna wachezaji wengi wanacheza Ulaya. Lakini uwanjani shughuli ilikuwa nzito, tunatafutana. Na uzuri wake kama nilivyosema awali, wachezaji kama Enoch Inonga Baka, wachezaji kama Fiston Kalala Mayele ndio nyota wao ambao sisi tumezoeana nao sana. Au unaona hapa Feisal Salum Feitoto, Mudathir Abbas, Himid Mao wamewazoea kucheza nao. Kwa hiyo tukijipanga vizuri, mimi bado nina matumaini kwamba miongoni mwa timu mbili za juu kuwania kufuzu tunaweza kufuzu, lakini Watanzania lazima tutekeleze wajibu wetu uwanjani, tujae, tuunge mkono timu yetu, sio mwisho mwisho hesabu zetu tukiwake afu ndo tunajaza.
Hey, tukiwake ndo mapema.
Tuanze hii dhidi ya Ethiopia Tupate ushindi mnono.
Haya, kabla hujaondoka tuangalie pia maoni mitandaoni, Watanzania wameandika nini? Tuangalie Mtanzania kile ambacho umetuandikia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Swali kwa linahoji, je, una lipi la kuishauri Taifa Stars kuelekea mechi za kufuzu AFCON 2025 zitakazofanyika kule Morocco? Swali kwa linahoji hivyo. Nini ambacho umetuandikia kwenye kurasa zetu hizo? Tuangalie moja kwa moja kile ambacho umeandika. Tukianza na ukurasa wa Instagram, huyo anasema sisi kama Watanzania tunatamani kuona timu yetu ikifika mbali sana katika mashindano hayo ya AFCON, so tunahitaji kuona wachezaji wakijituma kwa Kiwango cha juu sana. Lakini Kalongola yeye anasema hili ni jambo la kitaifa, linapokuja swala kama hili tuweke imani ya kikosi cha taifa kwenye kikosi cha taifa bila kufanya ubaguzi wowote, taifa letu sote. Amemaliza hivyo. Lakini pia Liberatus yeye anasema wachezaji wote wajitume na watambue umuhimu wa mchezo huo, watarajie sapoti kubwa kutoka kwa Watanzania. Pia benchi zima la ufundi lifanye urahisi kwa kushinda mechi zote na uongozi upewe mahitaji yote. Hiyo ni upande wa Instagram, lakini Facebook huyu anasema anaitwa Baraka, anasema ni mapambano tu kwa taifa letu na kujitoa kwa akili. Anasema Tanzania tuna wachezaji wazuri, nguvu tunayo, uwezo tunao, ni kupambana kwa maslahi ya taifa letu inshallah. Mungu ibariki Tanzania. Lakini Arson Ima yeye anasema kutoka Njombe kule, anasema Taifa Stars inatakiwa ihamasike kwanza yenyewe kabla ya mashabiki ili kuleta morali kwao, pia kucheza kwa ushindani kama wanavyopambania namba katika timu zao wanazofanikiwa. Lakini Hussein Baruani anasema Baba Ubaya kutoka kule Nguruka Kigoma anasema kikubwa ni juhudi na bidii inatakiwa, pia waweze kutekeleza yale ambayo mwalimu anayowafundisha, lakini pia kuheshimu timu zote wanazokutana nazo, wasidharau kwa majina ya hizo timu kama wanamlenga Ethiopia hapa. Haya, ngoja tusubiri tuone tumalize na X.
Yeah.
Huyu anaitwa Bosco Mapunda anasema wawe na uchu wa mafanikio, sio kubweteka. Ndaya Junior yeye anasema upambanaji uwe wa hali ya juu na hata individual performance, kwa maana performance ya mtu mmoja mmoja kwa kila mchezaji iwe juu, ndipo tutaweza kufuzu. George kutoka Iringa, Tanzania. Lakini Songo Mbingo yeye anasema anaitwa Omi kutoka Mwanza, anasema Mwanza mbali haya kutoka kwa Mkapa. Anasema wachezaji wakumbuke kucheza kwa jasho na damu, kwani huo ndio uzalendo na utatusaidia kusonga mbele. Hawa wengi waliozungumza hapa nimemnasa mmoja anasema kuwe na hamasa kwanza kwa wachezaji wenyewe kabla ya mashabiki, lakini kuna mwingine pia amegusia swala zima la support tangu mwanzo, tusisubirie mwisho.
Yeah.
Kuna ambaye ana hoja pengine nzito ambayo nadhani pengine inahitaji mjadala mkubwa.
I say, Kennedy, watazamaji wako wote wametoa pointi nzuri sana ikiwemo hii ya kwamba tuanze mwanzo. Na mimi pia nasisitiza zile tunaundaga kamati kamati zile saidia Stars ianze hii mechi dhidi ya Ethiopia na nyingine zote, kwa sababu ili kufuzu lazima kila mechi na equal weight, yani pointi sawa tatu tatu.
Mwishoni mwishoni.
Zile za nyumbani ndo lazima tukomae, alafu away sometimes hata ukipata sare sawa.
Tukapambana.
Sio mwishoni mwishoni sasa ine rush hawa sasa tunaanza kamati. Watu wote waanze kujitokeza sasa.
Mwanzoni.
Mechi za mwisho na hii ya kwanza tunacheza na Ethiopia, uzito wake ni sawa katika kundi.
Kuna mmoja hapo pia ameongeza, amesemaje Baruki?
Yes. Yeah.
Amesema wajitume kwenye mechi zote, yani kusio kuna mechi mchekea wakachagua kwamba kuna hii ndogo hii kubwa. Mimi nikahisi kama wanalenga pengine mechi nyepesi huenda ikawa ya kwanza.
Yes. Maoni yake ni sahihi kabisa. Kila mechi uzito uwe sawa, kwa sababu nasisitiza ni pointi 3.
Yeah.
Tukicheza na Kongo pointi 3, ukicheza na Ethiopia pointi 3.
Point tatu.
Sasa hili wakati tunazungumza wachezaji, mimi unaona msisitizo wangu bado upo kwa Watanzania na sisi tutekeleze wajibu wetu. Wajibu wetu ni rahisi sana. Twende uwanjani kwa wingi kiasi kwamba uwanja ufurike, wengine labda twende uwanja mwingine ule, au wengine ndo tusapoti kwa dua, sala na maombi, huku tukifuatilia matangazo mubashara ya Azam Media. Lakini msisitizo uwanjani kuanzia mechi ya kwanza.
Au sio?
Tuna kawaida experience inaonyesha mechi za mwisho sasa tunaanza hesabu za tukiwaki.
Mpaka ya mwisho. Tunaanza kutokeza tokeza tukiwa.
Wakitoa sare Kongo na Guinea, alafu sisi tuki hesabu za Salamangale za Mwamnyanyi, za Muro na wewe pia.
Zinakuwa nzuri. Bwana, shukrani sana Ramadhan Mbwaduke kwa hicho.
Yeah.
Bila shaka tutakuja tena baadaye kwa ajili ya uchambuzi wa mambo mengine makubwa. Lakini kwa sasa niseme asante.
Shukrani. Pamoja.
Naam, shukrani ni Ramadhan Mbwaduke nikizungumza naye kuhusiana na kile ambacho tulikuwa tunakijadili hapa kuhusiana na Stars. Lakini nikukumbushe una nafasi ya kuendelea kufuatilia matukio mengine makubwa kwenye kisimbuzi chako cha Azam TV usiku wa leo. Bundesliga, Union Berlin watakuwa mzigoni na hii ni mechi ambayo utaishuhudia kupitia chaneli ya Azam Sports 2 HD kuanzia majira ya saa 3 na dakika 45, yani dakika chache tu kutoka hivi sasa. Serie A, Inter Milan watamenyana na Atalanta, mechi kubwa, mechi dume. Atalanta wameshinda taji la UEFA Europa na walimpasua unbeaten run muda mrefu kwelikweli kwa maana ya Bayer Leverkusen, na leo wanakwenda kumenyana na kinara ama bingwa mtetezi wa ligi kuu nchini Italia. Swali ni je, mambo yatakuwa vipi? Mechi hiyo itakuwa live kwenye kisimbuzi chako cha Azam. Kazi ni kwako kufuatilia. Jina langu ni Kennedy Moses, huu ni Mshike Mshike, bado tunaendelea, usiondoke.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Nasi na kufuatilia Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuendelee kuangazia mengi makubwa tulionayo hii leo. Timu za Simba na Al Hilal zimefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam hii leo. Hiyo ni kuelekea mechi yao ya kimataifa ya kirafiki itakayochezwa hapo kesho majira ya saa 10 jioni katika uwanja huo. Omari Suleiman amefika katika mazoezi hayo huku timu hizo mbili zikiwa zinajifua kuelekea mchezo hapo kesho, na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kikosi cha Simba pamoja na kikosi cha Al Hilal tayari wamefanya mazoezi yao ya mwisho katika uwanja wa KMC Complex kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kirafiki wa kimataifa utakaopigwa hapa kesho majira ya saa 10 kamili. Tumezungumza na pande zote mbili kufahamu maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo huo.
Naam, ni kuombe radhi tu kwa changamoto ya sauti kwenye taarifa hiyo, lakini tuendelee kuangazia mengine makubwa wakati hilo likiwekwa sawa. Tukisalia hapo kwenye kumtazama mnyama, wachezaji watatu tu wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa maana Edwin Balua, Mohamed Hussein pamoja na Ali Salim ndio watakaokosa mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudan hapo kesho itakayopigwa katika uwanja wa KMC Complex. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema kuwa mechi ya kesho ni muhimu kwao katika maandalizi ya mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli ya kule Libya.
Wakosa wachezaji watatu pekee ambao wapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, lakini vile vile tuna mkosa Edwin Balua pamoja na Ali Salim. Wengine wote waliobaki tuko nao katika mchezo wa kesho. Ni mechi ama kipimo sahihi sana kwa maandalizi ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiangalia kwa mujibu wa ratiba, kuanzia sasa hatuna mchezo wowote wa kimashindano hadi kufika tarehe 15, siku ambayo tunakwenda kucheza mchezo wetu dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Kwa hiyo hatuwezi kukaa hivi hivi, lazima tupate mechi za kujiweka sawa sawa, na mechi ambayo inaweza ikatupa taswira halisi tunakwenda kufanya kitu gani kwenye Champions League, basi ni mechi dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwatangazia wanasimba ya kwamba kesho Jumamosi tarehe 31 ni mechi ya kipimo sahihi, yaani Simba utakayoiona katika mechi ya kirafiki hapo kesho ndio Simba utakayoiona kwenye mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo wanasimba wanaohitaji kuiona Simba yao, kuipa support Simba yao, tukutane kesho hapa katika dimba la KMC.
Wakati huo huo, Ahmed Ali amesema kuwa wameweka kiingilio rafiki kwa mashabiki wao kuishuhudia mechi hapo kesho ya kirafiki kati ya mnyama Simba dhidi ya Al Hilal ya kule Sudan.
Kwa wingi viingilio tumeweka vya bei rafiki shilingi 10,000 kwa mzunguko na shilingi 20,000 kwa VIP. Na muda wa mechi ni muda rafiki kwa maana ya saa 10, mtu anaweza akaja na mechi kaisha akarejea nyumbani kwa muda mzuri kabisa. Na uwanja huu wa KMC tunafahamu ni uwanja ambao ni rafiki, upo katikati ya jiji, unafikika kwa urahisi na usafiri ni wa kutosha. Kwa wana Simba tuje kwa wingi tuione Simba yetu. Mechi ya mwisho tumecheza tarehe 26. Mechi inayokuja ni tarehe 15. Ni zaidi ya siku 25 hapo mwana Simba atakaa bila kuiona macho yake. Tena mechi ya tarehe 15 itakuwa ugenini Libya huko. Mechi ya marudiano tarehe 22, manake kuna zaidi ya mwezi hapo mwana Simba atakaa bila kuiona Simba yake. Unawezaje mwana Simba kukaa siku zote hizo bila kuiona Simba yako? Na ndiyo maana tunakuita kesho uje uwanja wa KMC, uje uione Simba yako. Lakini tuanze rasmi kwa pamoja maandalizi ya ushiriki wa kombe la shirikisho.
Wakati haya yote yanaendelea, nikukumbushe kwamba bado una nafasi ya kuendelea kutufuatilia maeneo mbalimbali, lakini nikukumbushe pia muda huu unaungana na Ramadhan Mwaduke kwa mara nyingine. Yote ni kuangalia safari na kile ambacho kinafanywa na klabu ya Simba hivi sasa kwenye mchezo wa kirafiki hapo kesho, kitakuwa na faida gani kwao kuelekea kwenye mechi ambayo inafuata ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mwaduke, karibu tena kwa mara nyingine, na pengine tuende moja kwa moja kwenye mjadala mkubwa huu. Simba wanacheza mechi ya kirafiki kesho dhidi ya Al Hilal ya kule Sudan. Wakati huu pia wana kibarua kinachofuata kwenye mechi ya kimataifa. Mchezo huu utakuwa na faida gani kiufundi kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Ana Kennedy na watazamaji wako, hii ni mechi ambayo ina faida kubwa sana kwa Simba kwa sababu wanacheza na Al Hilal Omdurman. Ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika, ikiwemo yenyewe Simba ambayo kwa mujibu wa CAF hapa tunapozungumza ni timu namba 7 kwa ubora 23 24, 24 25 ni namba 6 kwa ubora barani Afrika. Ni mechi ambayo unaweza kusema uzito wake kwa uwanjani, kwa aina ya wachezaji waliopo kwa kila timu, ubora pengine ni Nzito ingawa ni ya kirafiki kuliko na Al Ahli Tripoli. Al Ahli Tripoli ukiweka kwenye mizania na Al Hilal Omdurman, Al Hilal Omdurman ni nzito. Bahati mbaya tu mechi kubwa sana lakini ya kirafiki ipo hapo KMC Complex.
KMC.
Watakaobahatika kwenda watafaidi sana, lakini Yes, wale watakaofuatilia matangazo mubashara kupitia Azam Media kwa muonekano angavu watafaidi sana.
Mimi nitakuwa mmoja wapo.
Kwa sababu gani? Unazungumzia Al Hilal Omdurman ambayo kocha Florent Ibenge ni kocha mkubwa sana barani Afrika, inafahamika. Kikosi chake kuna wakali kina Mohamed Abdurrahman, Seji Poko alikuwa anatajwa tajwa sana katika klabu zetu, yupo hapo Al Hilal Omdurman. Lakini unazungumzia kina Adama Traore kwenye CECAFA kombe la Kagame tuliwaona kundi lao mechi za kwenye kundi walipata pointi 9, walishinda zote, mabao 9 hawajaruhusu bao. Of course walikuja kutolewa kwa penalti na APR. Lakini Simba unaangalia Deborah Fernandez Mavambo, ubora wa hali ya juu anaonyesha, lakini una mtu kama Jean Charles Ahoua, yeye mpaka sasa bwana Kennedy, mechi ambazo amecheza Simba ni ngapi? Ni mbili kwenye ligi kuu Tanzania bara. Yeye amecheza dakika 147, amepiga mashuti 4, mawili ya kulenga lango, ana assist 3, ana goli 1, kachangia mabao 4 kati ya 7 waliofunga Simba. Ni performance, mchango wa mabao asilimia 57, na bado hajakliki ule MVP wake wa Ivory Coast. Unataka kufaidi nini tena zaidi ya kwenda hapo? Ukitaja kina Augustine Okejepha, Simba ina utajiri wa wachezaji ambao kadri unavyoendelea kuwa na mwalimu Fadlu Davids, bila shaka utamu wake tutaanza kuona katika mechi kama hizi za kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Wakati fulani mtu anaweza akawa anajiuliza pengine mechi anayokwenda kucheza Simba ni ya ugenini na hichi anachokifanya kucheza mchezo hapa nyumbani, pengine kwa namna moja ama nyingine atapata radha ile ya mechi kubwa ambazo anaenda kupata huko. Lakini mbali na kuweza kupata hicho, kunakuwa kuna hofu mara kadhaa za pengine majeraha na nini. Hizi kiufundi huwa zinatazamwa vipi kuelekea mechi za maandalizi kama hizi?
Kiufundi inategemea sasa mpinzani gani umepanga kucheza naye kwa stage ipi ya kujiandaa na msimu, kwa sababu lazima uanze from simple, anasema to complex. Unaanza kidogo kidogo unaenda juu. Simba kwa stage waliofikia mpaka ligi imeshacheza mbili, ni kwamba sasa wanazidi kuchanganya. Walianza zile tunakumbuka waliocheza kule na kina Telcom wapi kule Misri, lakini sasa tayari imeshachanganya. Kilichopo tu ni kwamba wanajiandaa na mechi nzito zaidi ambao kwenye makaratasi wanaenda kucheza naye uzito wake hamfikii huyu, ambao ni faida zaidi kwa maana kwamba kama unataka kukimbia kilomita 100 alafu unafanya mazoezi ya kukimbia kilomita 300, maanake si faida hiyo zaidi. Sihitaji maelezo zaidi isipokuwa kwa vipimo hivyo. Wanacheza na Al Hilal Omdurman ili wakacheze na Al Ahli Tripoli, ndio wanaenda kucheza nao. Wao wanacheza na Al Hilal Omdurman ambao ni zito zaidi. Kiufundi ni dhahiri kwamba itawanufaisha zaidi pindi wakiitumia vizuri.
Naam, shukrani sana. Ni Ramadhan Mwaduke nikizungumza naye. Asante sana Mwaduke, tutakuja kuungana na wewe pia kimataifa utujuze machache.
Shukrani jazila.
Naam, ni Ramadhan Mwaduke nikizungumza naye hasa kuhusiana na yale ambayo yanaendelea hivi sasa. Simba wanacheza mchezo wa kirafiki wakijiandaa na mechi za kimataifa. Wakati huu nikukumbusha matukio makubwa mbalimbali ambayo yatakujia kwenye kisimbuzi cha Azam TV usiku huu hii leo. Kulikuwa kuna mechi mbili kubwa, Bundesliga, Union Berlin watakuwa mzigoni, na hii leo itakuwa ni kuanzia majira ya saa 3:30 usiku. Ngoma itakuwa live kwenye channel ya Azam Sports 2 HD. Usisahau pia kuwa Serie A, Inter Milan watakuwa mzigoni dhidi ya Atalanta. Kifupi ni mechi ya bingwa mtetezi wa Serie A msimu uliopita dhidi ya bingwa wa kombe la UEFA Europa League akimpasua Bayer Leverkusen ambaye alikuwa bora sana msimu uliopita. Pasina shaka ni mechi dume na si ya kukosa. Huu ni Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Haya ni machache kati ya mengi ambayo tutaendelea kukujuza kwenye Mshike Mshike hii leo kabla tujakwenda mapumziko mafupi. Simba Queens ya rejea nchini wakitokea Ethiopia ambako wametoka kushiriki CECAFA. Na kituo cha umahiri wa michezo kujengwa kule Manyara. Huu ni Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Usiondoke, tarejea baada ya dakika chache kwa ajili ya kuendelea zaidi. Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuendelee kuangazia mengi makubwa tulionayo hii leo. Tunaanza na kuwatazama wananchi Young Africans, ambapo klabu hiyo baada ya kuvuna alama 3 mbele ya Kagera Sugar katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara, imewapongeza mashabiki wa mkoa wa Kagera kwa kuonyesha mapenzi makubwa kwa timu hiyo tangu ilipowasili mjini Bukoba mpaka siku ya mchezo huo. Haya yameelezwa na mkuu wa maudhui ya kidijitali wa klabu ya Yanga Priva Beauty Shayo maarufu kama Privadinho.
Nimekutana na watu ambao wamejitoa kwa moyo wao wa dhati kwa lengo la kuipokea timu.
Kuisaidia timu na wamehakikisha kwamba tumeweza kupata matokeo. Kwa hiyo tuwashukuru sana mashabiki wa Kagera, kiukweli saluti sana kwa watu wa Kagera, wana moyo wa kipekee, wanavyoongea na walivyo ni tofauti kabisa. Mimi nilikuwa naona kwa sababu ile ya kujisifia sifia kafiri labda ni watu wananata, lakini hapana, ni watu wakarimu na ni watu ambao wana moyo wa kipekee, na tunaamini ushindi huu tumeupata ni kutokana na namna ambavyo wamejitolea kwetu, na sisi tunaamini kwamba furaha ambayo tumeiacha hapa ni jibu tosha ama ni zawadi tosha kwa mashabiki na wapenzi wote wa mpira kutoka mkoa wa Kagera. Hivi sasa tunaenda kujiandaa kwa ajili ya FIFA break kwa sababu wachezaji wetu wataondoka kwenda kwenye timu zao za taifa. Takriban wachezaji 10 mpaka 11 wataondoka, lakini wengine watarejea kambini kwenda kuendelea na program za mwalimu. Baada ya FIFA break tutaelekea kwenye hatua ya pili, kwa maana mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika kufuzu hatua ya makundi. Tutacheza na CBE ya pale Ethiopia. Baada ya kumaliza CBE tutarejea pale Zanzibar kwenye mchezo wa marejeano. Kwa hiyo sasa hivi tutajiandaa, kuna kama wiki mbili hivi kutakuwa na mechi ndani ya club kwa maana michuano ya ligi. Kwa hiyo kutakuwa na program nyingine zitaendelea na mwalimu pale Avic. Kwa hiyo tunazidi kuwaomba na kuwasisitiza wapenzi na mashabiki wa klabu yetu hususan mkoa wa Kagera ambao tumefika leo, ule moyo walioonyesha wa kuendelea kujisajili kuwa wapenzi na kuwa wanachama wa klabu yetu, si kwa sababu tumeondoka uishie hapo hapo, la hasha. Tunaomba waendelee kujisajili kwa wingi, kwa sababu tunaamini uwepo wao ndani ya klabu hii ndio unaleta matunda chanya na ndio unaifanya timu hii kuwa imara.
Ni Priva Beauty Shayo, mkuu wa maudhui ya mitandaoni kutoka kwenye klabu ya Yanga katika eneo la mawasiliano kwa umma. Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga wameridhishwa na viwango ama kiwango cha timu yao baada ya kuanza kwa ushindi katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Kagera Sugar.
Yanga ninayoijua, imani ya goli 5-5 bado ninayo, kwa sababu uwezo umeongezeka zaidi ya ule ambao ulikuwepo awali. Lakini kwa maana ya msimamo wa ligi, naziona timu nyingi ziko katika maboresho ya hali ya juu. Kwa naziona timu nyingi zikiwa na ubora tofauti. Kwa vile ambavyo Yanga imeboreka, ndivyo ambavyo na timu nyingine tena nahisi zimeboreka, nahisi kulingana na mtizamo wangu. Kwa hiyo goli zinaweza zisiwe 5, lakini ushindi uko pale pale.
Tumeweza kushuhudia mchezo wa jana mkoani Kagera na kila mmoja ameshuhudia jinsi Yanga ilivyocheza, na kilichosaidia Kagera ni kwamba wameheshimu ile mechi, kwa sababu bila kuheshimu ile mechi wangekula 5, kwa sababu mchezo wa Young Africans sasa hivi ni 4-5 ndio mchezo wetu. Kwa hiyo wameweza kuheshimu mchezo kwa kuwa walikuwa kwao na wameweza kufaulu, kwa sababu naweza kusema kwamba wamefaulu kwa sababu target yetu ilikuwa ni goli 5.
Baada ya kutazama kinachozungumzwa na mashabiki wa timu hiyo, tusalie kwenye kutazama taarifa za mlengo huo, hasa kutokana na mchezo uliopita. Baada ya kula kichapo cha magoli 2-0 dhidi ya klabu ya Yanga, kikosi cha Kagera Sugar kimetoa mapumziko ya siku mbili kwa wachezaji wake kabla ya kurejea mazoezini kujiandaa na mechi zijazo za ligi kuu soka Tanzania bara.
Jana tulikuwa na mchezo mzuri ambao umetupa testi ambayo tulikuwa tunaitaka. Tunafahamu Yanga ni timu nzuri. Tulikuwa tunajua katika mchezo wa kwanza watakuja na nguvu sana na matarajio yetu yalienda kama vile, lakini vijana wamejitahidi, bahati ilikuwa upande wetu. Tuwapongeze Yanga kupata ushindi, lakini sasa hivi mawazo na focus ya kila mtu ni katika mchezo unaofuata dhidi ya Tabora. Baada ya mchezo jana, kikosi kimepata mapumziko ya siku mbili. Kwa leo mpaka kesho mchana wachezaji watarudi kambini. Baada ya hapo nahisi tutakuwa na postmortem, mwalimu atakaa na benchi na wachezaji waangalie makosa yako wapi. Kama unavyoona jana kulikuwa na matatizo katika upande wa ushambuliaji, naamini mwalimu ameliona hilo, ataenda kulifanyia kazi, na baada ya hapo tutaanza maandalizi rasmi sasa ya kuelekea Tabora kwa ajili ya mchezo husika.
Tukiachana na Kagera, tuwatazame KMC sasa, ambapo timu hiyo baada ya kuanza kwa sare dhidi ya Coastal Union imesema kuwa inastahili ama ilistahili kushinda mchezo huo, na hii ni kutokana na kiwango bora walichoonyesha, lakini bahati haikuwa kwao na sasa wanajiandaa na mechi zijazo. Haya yameelezwa na afisa habari wa timu hiyo Halid Chukuchuku.
Ni mchezo ambao ukiutazama kwa jicho la kiufundi ni mchezo ambao tulikuwa tuna deserve kupata matokeo kwa namna ambavyo tulikuwa tumeapproach mchezo, ukiacha ku approach namna ambavyo tulikuwa tunacheza kufuata system ya team. Tulijitahidi kutengeneza nafasi nyingi kuliko Coastal Union, tulijitahidi kuwa wazuri kwenye transition zote, kwa maana transition ya kuzuia na transition ya kushambulia, kote tulikuwa vizuri na tuliweza kufunga bao kwenye open play. Ukiona timu inaweza kufunga bao kwenye open play, maana yake ni timu ambayo kile ambacho ulikuwa unakitrain kwenye uwanja wa mazoezi umeweza kupaste kwenye uwanja wa mechi. Kwa hiyo Kuhusu game ya jana imeisha. Sasa hivi focus yetu na malengo yetu yamesha shift kutoka kwenye mchezo wa jana tunakwenda kwenye mchezo ambao unafuata. Mchezo unaofuata dhidi ya Singida Black Stars pale CCM Liti tarehe 12 ya mwezi wa 9. Maandalizi ya mchezo dhidi ya Singida Black Stars yameanza leo. Leo tumecheza mchezo wa kirafiki. Baada ya jana kucheza mchezo wa ligi kuu, leo tumecheza mchezo wa kirafiki. Yote ni katika hali ya kupambana kuwafanya wachezaji waweze kubaki na vile viwango vyao kwa ajili ya kuweza kwenda kufanya vizuri kwenye michezo inayofuata. Lakini ukija kwenye malengo ya club, nikirejea msimu uliopita, mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Namungo pale Majaliwa Stadium, mchezo tulimaliza kwa sare ya 1-1, na baadaye tukaja kucheza mchezo wa pili dhidi ya Yanga tukapoteza kwa idadi kubwa ya mabao 5. Lakini baada ya mchezo dhidi ya Yanga tulicheza michezo mingine 6 mfululizo pasipo kupoteza. Kwa hiyo matokeo ya jana kupata sare hatutii shaka, ni namna ambavyo ligi unaweza kuanza, kila timu inakuwa ina nguvu.
Baada ya kutazama watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni, tuendelee kutazama mengine makubwa hivi sasa. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro amesema kuwa serikali imetenga kiasi cha bilioni 5 ambazo zitatumika kujenga kituo cha kisasa cha umahiri wa michezo kanda ya kaskazini katika mkoa wa Manyara, eneo la Maisaka lililopo mjini Babati. Helen Kawicha anaarifu zaidi kuhusiana na hilo.
Waziri Ndumbaro amesema hayo wakati akitembelea eneo la Maisaka lililotengwa kwa minajili ya kujengwa kituo cha umahiri wa mchezo wa riadha. Si riadha pekee, amebainisha hata michezo mingine ikiwemo soka.
Serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na Baraza la Michezo la Taifa tunakusudia kujenga kituo cha umahiri wa michezo kwa ajili ya kanda ya kaskazini. Kituo hiki ambacho kitahudumia mkoa wa Arusha, Singida, Dodoma na wenyeji Manyara, kitakuwa kituo mahususi kabisa kwa ajili ya riadha. Lakini pamoja na riadha, michezo mingine pia itafanyika hapa kama mpira wa miguu, netiboli, basket na michezo mingine ambayo tunaiweka. Lengo ni kwamba kituo hiki kiwe na miundombinu ya michezo, lakini kiwe na hostel, kuwe na ofisi ambapo timu zetu mbalimbali zinaweza kuja kufanya mafunzo hapa kwa muda mrefu. Haya ni maandalizi na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba tuandae vema wanariadha wetu, wana michezo wetu kwa ajili ya mashindano ya All African Games, kwa ajili ya mashindano ya Commonwealth Games, lakini kwa ajili ya mashindano ya Olimpiki.
Faraja kwetu kwa wanababati, kwa kuwa sisi mkoa wetu wa Manyara ni miongoni mwa mikoa ambayo inatoa vijana wengi wa riadha wenye vipaji vya riadha. Kwa hiyo kuja kwa Mheshimiwa Waziri na timu yake ni faraja kwetu, lakini pia kwa yeye kuahidi kituo hiki kitaanza kujengwa mwaka huu wa fedha pia ni faraja kwetu.
Itakuwa imetuamsha sisi Babati kiuchumi, kwa sababu wanapowekeza kutengeneza uwanja mkubwa kama huo itatusaidia kwa wananchi wetu wataanza kufanya biashara ndogo ndogo na biashara kubwa kubwa.
Waziri Ndumbaro pia anabainisha ujenzi huo utaanza lini.
Ujenzi utaanza katika mwaka huu wa fedha ambao umeanzia Julai mpaka Juni mwakani. Kwa hiyo ujenzi utaanza kwenye mwaka huu wa fedha. Tunakimbizana sasa tayari. Baraza la Michezo limeshaanza mchakato wa kumpata mshauri mwelekezi ambaye atasimamia masuala ya michoro, BOQ na gharama nyingine, ndipo tuweze kupata mkandarasi atakayejenga mradi huu.
Waziri Dr. Ndumbaro pia ametembelea uwanja wa michezo wa Tanzanite Kwaraa kujionea maboresho ya uwanja huo unaotumiwa na timu ya Fountain Gate FC kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Wadau na wawekezaji katika nyanja ya michezo wameombwa kwenda kuwekeza katika soka la vijana walio chini ya umri wa miaka 17 ili kuibua vipaji na kuviendeleza zaidi vya mchezo hapa nchini. Na taarifa zaidi na Mawazo Mwijengo kutoka kule Ruvuma inaarifu zaidi.
Kupitia fainali za ligi ya Rahama Cup zilizofanyika katika uwanja wa CCM wilaya ya Namtumbo hapa mkoani Ruvuma, na timu ya Lucent FC kutawazwa mabingwa baada ya kuichakaza Paje FC kwa mikwaju ya penalti 9-8. Na mabingwa hao wamezawadiwa zawadi mbalimbali ikiwemo fedha taslimu milioni 1, seti moja ya jezi, mpira pamoja na kikombe, huku Paje FC washindi wa pili wakiambulia fedha taslimu 500,000, mpira pamoja na jezi. Na hapa wadau wengine wanaombwa kujitokeza kuja kuwekeza katika michezo.
Kwa hiyo hakuna ile motivation kwa vijana na kwa wachezaji. Kwa ndio maana ukiangalia kwa asilimia kubwa kwa muda huu hapa, yani kwa hii wilaya ya Namtumbo hamna wachezaji kusema labda yani wale wa kutegemewa, kutokana na nini, kwamba mchezaji hawezi akapata uzoefu ambao yanaendelea.
Mimi neno langu labda kwa chama cha mpira Namtumbo waanzishe mashindano ya watoto labda sekondari iliyokea likizo, wanaanzisha mashindano ya under 17. Ndio maana wilaya zetu zingine kila likizo wanakuwa na mashindano ya under 17. Kupata hizo timu inasaidia kuinua vipaji, lakini sio katika mashindano haya, mtoto hawezi kuja katika mashindano haya.
Lengo la mashindano hayo ni kuibua vipaji vya vijana ambao ni wasakata kabumbu, na leo vijana 420 wameshiriki mashindano hayo kupitia timu 14 zilizoshiriki ligi hiyo. Na hapa unatolewa wito kwa viongozi wa serikali hapa wilaya ya Namtumbo na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla kutupia jicho katika vituo vya kukuza na kuendeleza vipaji vya mpira hapa mkoani Ruvuma.
Mheshimiwa Rais ameonyesha nia na ameonyesha njia kwa kuanzisha yeye mwenyewe Suluhu Academy katika visiwa vya Zanzibar. Niwaombe Namtumbo, Ruvuma kwa ujumla tuweze kuzisaidia hizi academy ambazo zimekuwa zinaanzishwa. Tumejaribu kuona katika maeneo mbalimbali academy nyingi zimeanzishwa, tumeona Songea, tumeona Mbinga na hapa juzi tumeanzisha academy yetu ya Namtumbo. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wadau, kwa sababu tunavyoamini vijana ndio kundi kubwa. Tukimsaidia kijana sawa sawa tumeisaidia jamii.
Pamoja na kwamba tunasema michezo ni afya, lakini pia michezo na hasa mchezo wa mpira ni ajira. Tungependa kuona wilaya hii wanazaliwa wakina Pato Ngonyani wengine, sawa jamani? Tungependa kuona wilaya hii wanazaliwa wakina Aziz Nyoni wengine, sawa ndugu zangu? Kwa hiyo nawaombeni vijana muwe na malengo.
Ni hayo yaliyojiri kutoka katika viwanja hivi vya CCM hapa mkoani Ruvuma. Kutoka ndani ya uwanja huu, mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.
Haya bana, nilichofurahi ni kuona uwanja wa CCM Namtumbo kule Ruvuma, kwa sababu nilicheza mpira hapo nikiwa kidato cha tano pamoja sekondari. Tuangalie mengine yaliyojiri kwenye uga wa michezo kwenye anga za kimataifa. Ligi kuu Italia leo kuna waka moto, ambapo bingwa wa Europa msimu uliopita Atalanta ataminyana na Inter Milan kwenye mechi ya ligi kuu nchini humo. Timu hizo ni miongoni mwa zinazotabiriwa kufanya vyema kwa kuleta pia upinzani mkali baina yao kwenye ligi hiyo msimu huu na kufanya makubwa Serie A msimu huu, kwa sababu Atalanta imekuwa na kiwango bora kwa siku za hivi karibuni, wakifanikiwa kubeba ubingwa wa Europa mbele ya Bayer Leverkusen ambao walikuwa miongoni mwa timu bora sana msimu uliopita. Bayer Leverkusen ilitoa ubingwa wa Bundesliga huku Atalanta ikimaliza nafasi ya 4 Serie A na Inter Milan wao wakimaliza nafasi ya kwanza. Hivyo leo wanakutana bingwa mtetezi wa msimu uliopita wa Serie A na aliyemaliza nafasi ya 4 msimu uliopita. Mchezo huo utaushuhudia moja kwa moja kwenye channel zetu za michezo kupitia Azam Sports 4 kuanzia majira ya saa 3 na dakika 45 usiku huu. Mbali na hilo, turejee nyumbani sasa tuangazie nini ambacho kinaendelea kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wa wanawake. Kikosi cha Simba Queens kimewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kikitokea Addis Ababa, Ethiopia, ambako kilishiriki mashindano ya wanawake ukanda wa CECAFA ikiwa ni kuwania kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha mkuu wa kikosi hicho Juma Mgunda amesema baada ya kushindwa kukata tiketi ya ligi ya mabingwa Afrika wanarudi kujipanga upya kwa ajili ya mashindano yajayo.
Kwenye malengo, lakini pamoja na kutokufikia kwenye malengo tumerudi nyumbani, lakini kubwa tutaendelea kujiuliza kwa nini hatujafikia kwenye malengo, kwa sababu lazima kuna matatizo au mapungufu yaliyojitokeza yakasababisha tusifikie kwenye yale malengo. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tumerudi, mimi na technical bench yangu tutakaa, yale yote ambayo tumeyaona kule ambayo yanahitajika kufanyiwa kazi tutayafanyia kazi kwa karibu, na lazima ujue ili ushiriki mashindano yale ni lazima uwe bingwa wa nchi yako. Sasa na kwa kuwa hilo ndio kigezo kikubwa, tunatambua hivyo na kufahamu hivyo. Tumekaa na wachezaji wangu, tumezungumza nao vizuri, tutawapa kama siku 3-4 za mapumziko. Baada ya hapo tutarudi katika kufanya marekebisho hayo na kujiandaa vizuri ili tuweze kutetea ubingwa wetu, ili mwakani panapo hai na uzima inshallah tuende kwenye mashindano yale tena.
Kama players haikuwa matarajio yetu, but unfortunately lazima tu accept kenye tumepata, but tumerudi, tuta work hard na ku make sure tuna go back na ku claim what is ours. Ndo hali ya mpira, sisi sema tulikuwa mawapi, but ni hali ya mpira. Sio si binafsi haikuwa matarajio yetu. Tulitoka Dar tukijua tunaenda kufanya vizuri, but ndo hivyo, ndo hali ya mpira.
Tunamshukuru Mungu tumerudi salama na vijana. Bahati mbaya kijana wetu mmoja alipata injury, kuumia goti. Nafikiri tunarudi naye kuelekea kwenye uchunguzi zaidi na kupata matibabu, lakini waliobaki wote tumerudi salama. Hali ya kambi ilikuwa nzuri, kikwazo kilikuwa hali ya hewa tu. Hali ya hewa, unajua Ethiopia baridi kali sasa hivi, kwa hiyo hiyo hali imetuletea kidogo shida, lakini tulizoea baadaye. Matokeo ya mchezo ndo kama hivyo, ni matokeo. Tumerudi kujipanga sasa, kujiandaa na mashindano ambayo yanatukabili ya nyumbani, ligi ya nyumbani.
Naam, tuangazie mengine pia yaliyojiri kwenye anga za kimataifa, wakati Napoli wakitamba na Romelu Lukaku kama mbadala wa Victor Osimhen kwenye klabu hiyo. Waajili wake wa zamani Chelsea wamekwama kumnasa mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Nigeria, na hivi sasa tunapozungumza, miongoni mwa mijadala mikubwa ni kuhusiana na huyo Victor Osimhen ambaye walikuwa wanamtaka Chelsea kwa mkopo, na inaelezwa kuwa hivi sasa yuko mbioni kujiunga na miamba ya Saudi Arabia kwa maana ya Al Ahly kwa mkataba wa miaka 4 kwa dau la pound milioni 67.3, huku Chelsea na wao wakiendelea kupambana kumshawishi nyota huyo pamoja na klabu yake kuweza kujiunga na timu hiyo. Osimhen mwenye umri wa miaka 25 amekuwa miongoni mwa washambuliaji ambao wamekuwa na kiwango bora sana kwenye michuano tofauti tofauti ya kimataifa katika siku za hivi karibuni, na kwa mujibu wa taarifa mbalimbali kutoka England ni kuwa huenda akaungana na Ivan Toney na kuwatumikia Al Ahly. Ivan Toney ambaye ametokea kule Brentford, na inaelezwa kuwa Ivan Toney yeye amekwisha malizana na klabu hiyo na hivi sasa kilichosalia alikuwa anakamilisha kupima vipimo vya afya hii leo Ijumaa, na kama mambo yatakwenda sawa, huenda kabla ya dirisha hili kufungwa, yaani leo saa chache kutoka hivi sasa, wawili hao wakawasha moto Saudi Pro League, ikiwa ni pamoja na mengi yanayotarajiwa kuanzia msimu ujao, na kama watakuwa hivyo, basi tutawashuhudia kwenye kisimbuzi cha Azam, kwa sababu Saudi Pro League ni miongoni mwa ligi pia ambazo zinakujia live kupitia kisimbuzi cha Azam. Wakati hilo pia linaendelea, tunaweza pia kuangazia mengine makubwa, hasa kuhusiana na namna ambavyo mambo yanaenda, kwa sababu kimataifa kuna mijadala mingi ya michezo na burudani. Lakini kukumbushwa na nafasi ya kuendelea kutufuatilia na kuungana nasi kwenye kurasa mbalimbali za mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia Azam Sports TZ, unaweza kuungana nasi huko na ukatuandikia mengi makubwa ambayo yanaendelea kujiri na yale ambayo tunakuandikia kwenye kurasa zetu ili kutoa maoni yako. Sasa ili kuangalia undani zaidi wa kile ambacho nimekujuza hapo kuhusiana na Victor Osimhen, niungane na Ramadhan Mbwaduke tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na hilo. Mbwaduke, namba za Victor Osimhen zimewachanganya wengi, na hivi sasa tunapozungumza ni saa 3:47, zimesalia takriban saa 2 na dakika kadhaa hivi dirisha lifungwe, na Chelsea wanapambana kwa nafasi yao, lakini tunaona bado nafasi kubwa na tetesi zinavyodaidai huenda tukamshuhudia Saudi Pro League. Ni kwa nini amekuwa mjadala mkubwa mpaka siku ya mwisho ya usajili msimu huu?
Kwanza kiwango bora chake wote tunafahamu, kila klabu inatamani kuwa naye. Huyu mpaka sasa tuzo binafsi nimejaribu kucheki katika career yake ana tuzo 22. Ya latest ya karibuni kabisa ni ndiye mchezaji bora ligi kuu ya Italia, lakini pia mchezaji bora barani Afrika.
Na hapa pengine nikikupitisha kwa haraka haraka, msimu mwaka 2023-24, na hizi ni takwimu zake za ligi ya mabingwa Ulaya. Alicheza mechi sita, alicheza mechi kadhaa, akafunga magoli 6 na kwa assist mara 2, lakini msimu wa nyuma yake kabla ya hapo alifunga magoli 6 na assist 5. Na mechi za Europa pia akishiriki kwenye kushiriki kwake ni kama ambavyo unaona kwenye mechi 6 magoli 2 msimu wa mwaka 2023-24, 2022-23 mechi 6 magoli 5, na msimu wa nyuma yake pia mechi 6 magoli 5. Wastani wa kuhusika kwenye kila goli kila msimu.
Hizi namba tukiangalia penyewe zinajieleza kwamba Osimhen ni wa namna gani, kwa sababu kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya tazama mabao ni 12, assist 7. Mabao 19 ameshiriki, yani tunasema goals involvement. Lakini Europa ukiangalia vizuri katika misimu ulitoka kuitaja, amecheza mechi ngapi? 18. Mabao aliyofunga ukiangalia tu mabao 12.
12.
12 katika mechi 18. Unajua tafsiri ya mchezaji bora wa watazamaji wako kwa faida yao ni kwamba unachukua idadi ya mabao na idadi ya mechi, tunasema goals per match.
Mechi alizocheza.
Sasa ukiona unapata 0.5, tafsiri itakuwa ni huyo ni mshambuliaji bora anaitwa. Ukiona 0.5 kwenda juu, huyo anakuwa mshambuliaji bora zaidi. 0.75 kwenda juu ni anasema world class striker. Sasa mabao haya 12 chini ukiweka 18 utapata 0.666 to infinity, around 0.67, ambayo tafsiri yake huyu ni mshambuliaji bora sana.
World class.
Ndio huyu. Kwa hiyo haishangazi kuona kuna mvuto kutoka Chelsea, kutoka Saudi Arabia. Lakini kikubwa zaidi, yeye ana demand, anataka mshahara wa wiki paundi 500,000.
Haya, wakati huo pia unamaliza na hilo, nikukumbushe kwenye takwimu zake za Serie A msimu uliotoka kumalizika 23-24 kwenye mechi 25 kafunga magoli 5 na assist 3. Lakini msimu wa nyuma yake hapo alicheza mechi 32 msimu wa nyuma yake wa mwaka 2023 22-23, mechi 32 magoli 26 assist 4, wastani wa kufunga kukusanya kwenye magoli 30 kwenye mechi 32.
Magoli 15 yale.
Kabla ya hapo mechi 27 magoli 14 assist 2. Amekuwa na uwezo wa kukupa double digits karibu kila msimu, na kuna misimu kwenye double digits zimeanzia 2 na kuendelea.
Kabisa, kwa sababu mabao tukiyatazama hapo, mabao bila assist ni mabao 65. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani yeye anaenjoy na anafunga, anafunga na anafunga tena. Kwa hiyo ndio maana mvuto umekuwa kiasi kikubwa. Kuna mvuto Saudi Arabia wanataka, Chelsea wanataka. Tuone mpaka kama ulivyosema muda ukifika atakwenda wapi.
Sasa salia hapo, tumalize na hili la usajili tuligusie nalo kidogo. Zikiwa zimesalia saa chache kabla ya kufungwa kwa dirisha la usajili England, bado kumeendelea kuwa na mjadala mkubwa kuhusu nyota kadhaa wa soka kutoka klabu mbalimbali duniani ambao huenda uhamisho wao ukakamilika katika dakika za majeruhi kabisa kwenye usajili msimu huu. Taarifa yake Kida Kilango inaarifu zaidi.
Hayo yanatokea huku baadhi ya timu zikishika hatamu na kuzungumzwa sehemu mbalimbali duniani kutokana na kuwa na wingi wa wachezaji ambao huenda wakaondoka katika dakika hizi za mwisho kabla ya kufungwa kwa dirisha la usajili msimu huu. Timu ya Chelsea inatajwa kuwa miongoni mwa timu ambazo zitazungumzwa sana hii leo, hasa kutokana na kuwa na nyota wengi ambao wanatakiwa kuondoka katika dirisha hili la usajili kutokana na kuwa na mrundikano wa nyota wengi kwenye kikosi chao ambao wengi kati yao hawapo kwenye mipango ya msimu huu kutokana na kocha wa kikosi hicho Enzo Maresca. Hata hivyo, licha ya Chelsea kuwa ndiyo timu inayojadiliwa sana katika kipindi hiki ambacho dirisha la usajili linakaribia kufungwa, licha ya habari nyingi za uhamisho, baadhi ya habari zimezua gumzo wakati huu, ikiwemo usajili wa Victor Osimhen, Ivan Toney, Jadon Sancho na Raheem Sterling.
Haya bana, kumekuwa kuna mijadala mingi na hiyo pia ni mojawapo. Zimebakia saa chache sana. Ulikuwa unamzungumzia Osimhen ambaye pia ni mjadala mkubwa hapo, kazungumzia kuhusu mshahara wake. Maliza kidogo kuhusu mshahara wake wakati tutakumbushana baadhi ya nyota wakubwa.
Mshahara kwa mbadilishano wa fedha leo Benki Kuu ya Tanzania paundi moja ni sawa na shilingi 3,400 546. Sasa kwa mshahara wa paundi 500,000 kwa wiki, maana unazungumzia fedha za Tanzania kwa leo hii ni shilingi bilioni 1 milioni 773 kwa wiki.
Kwa wiki.
Yes, ndio maana Chelsea katika majadiliano mengi yanayoendelea ni pamoja na kumbembeleza labda ashushe kidogo mshahara, lakini Saudi Arabia nao walikuwa tayari, lakini sasa klabu yake Napoli ndio iloleta shida kwa sababu walitaka paundi milioni 67, wale Al Ahly wakawa tayari.
Wenyewe wamekubali mapema ofa ya kule. Saudi wametia mapema.
Wakati wanataka kuleta wakaongeza tena pesa ambayo pesa ya awali ni bilioni 238. Wale walikuwa tayari kuzitoa bilioni 238, wameongeza tena.
Shughuli ni nzito. Mbaruki, wakati tunazungumza hayo, tumkumbushe mtazamaji baadhi ya usajili ambao uliwahi kufanyika dakika za majeruhi kama hizi ambazo zinakwenda kutokea hii leo na ukawa umelipa, ama usajili mkubwa uliwahi kufanyika na ukawa na matokeo makubwa. Sergio Ramos nafasi ya 10, lakini pia ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka baadhi ya nyota wengine wakubwa, Ashley Cole 2006 Arsenal kwenda Chelsea, Dimitar Berbatov kutoka Tottenham kwenda Manchester United, Robinho 2008 kutoka Madrid kwenda Manchester City, Mesut Ozil 2013 kutoka Madrid kwenda Arsenal ni miongoni mwa usajili ambao ulifanyika dakika za mwishoni kabisa.
Kutoka Real Madrid.
Gareth Bale pia Tottenham to Real Madrid, na huyu aliforce kweli kweli wakati huo.
Ndio.
Ronaldo ni miongoni mwa nyota ambao alitoka Inter Milan kujiunga na Real Madrid dakika za majeruhi kabisa, na ilikuwa mwaka 2002. Wayne Rooney 2004 kutoka Everton kujiunga na Manchester United. Na usajili mwingine ambao ulifanyika dakika pia za jioni, Cristiano Ronaldo, hii ilikuwa ni kutoka Juventus kwenda Manchester United.
Kurejea Man United. Yes.
Hizi ni baadhi ya usajili ambao ulifanyika dakika za mwisho sana kuelekea kwenye kufungwa kwa dirisha.
Kwa sekunde chache sana Mbwaduke.
Mojawapo maarufu inakumbukwa sana ni Robinho. Alikuwa anatarajiwa aende Chelsea afu uwanja wa ndege akapokewa kenda Manchester City.
Mambo yakageuka. Kumbe mambo ya uwanja wa ndege hata kwa wenzetu ya. Bwana, shukrani sana Mbwaduke, nashukuru Ni Ramadhan Mbwaduke nikizungumza naye kuhusiana na makubwa yaliyojiri kwenye uga wa michezo hii leo, akitupitisha pia kwenye mijadala mikubwa ya soka duniani.
Asante sana.
Unaendelea kufuatilia Mshike Mshike, lakini kabla sijakamilisha tumalize na muhtasari wa japo kidogo kile ambacho tulikuwa nacho hii leo. Timu ya taifa ya soka ya Tanzania, Taifa Stars, yaendelea kujifua kujiandaa kuikabili Ethiopia kule AFCON ama kufuzu AFCON 2025. Wekundu wa Msimbazi Simba kuikabili Al Hilal ya kule Sudani katika mechi ya kirafiki hapo kesho. Na kimataifa, dirisha kubwa la usajili barani Ulaya linafungwa usiku huu. Nani kunasa majembe katika dakika za jioni? Mimi na wewe hatufahamu, lakini kwa sasa sisi tuweke nukta hapo kwenye Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, uwe na usiku mwema, na kwa sababu weekend inaanza leo, basi tunaanza usiku, siku wa manane, siku wa manane. Siku mwema.